Moja Lemutus aliniambia kitu, ananiambia Mheshimiwa Rais kaniambia kitu, unanishauri vipi? Nikamwambia kitu gani? Rais alikuwa Magufuli wakati ule. Akaambia huyu binti unayotembea tembea naye, kwa nini umpi mimba? Nikamwambia Lemutus, kwa unanishauri mimi, nenda kwa kwambia rais. Sasa wewe una hiari, ni dada yako au Dada Justina? Hii ni taarifa ya kweli, ni kweli, amethibitisha. Kwa hiyo kuna watu wawili wamebaki, ningetamani waseme. Ameingia Mheshimiwa Babu Tale, PhD holder, daktari wa falsafa. Mheshimiwa mzee wetu Malecela aliwahi kuwa miongoni mwa wanadiplomasia 7 mashuhuri zaidi duniani waliopata kushughulikia mgogoro na kufanya maafikiano ya kumaliza tatizo la ubaguzi nchini Afrika Kusini. Ni miongoni mwa wanadiplomasia wakubwa waliopata kuzaliwa Afrika. Bila shaka alipewa digrii ya heshima, kwa sababu kuna wakati nilipokuwa mdogo nakumbuka tulikuwa tunaita Dr. John Samuel William Malecela, PhD holder. Nadhani alipata digrii ya falsafa. Mbunge wa Morogoro Kusini, Daktari Babu Tale Hamisi Taletale. Sasa sijui wewe ni mwanadiplomasia, ulipewa kwa kigezo gani? Hayo anajua Mwenyezi Mungu na watu wa Kusini Morogoro. Karibu useme jambo.
Asante. Hujamalizia, naitwa Daktari Alhaji. Habari zenu mabibi na mabwana. Naitwa Hamisi Shabani Taletale. Mimi na siku tatu nimetoka kuongea na brother yangu Lemutus, lakini kumbukumbu ambayo ninayo kwake, wakati nafiwa na mke wangu Justina alikuwa yuko nje. Kwa hiyo akampigia Justina akamwambia, ukifika lazima twende ukaone alipozikwa rafiki yako Antai, anampenda mkewe mpaka akaenda kumzika milimani huko. Nakumbuka Justina akawa anatamani sana afike ili aone vile Lemutus alivyomwambia tumezika kule kwetu milimani. Sasa Justina njiani akawa anamtania wakati wamefika wote pale kijijini kwetu tunakwenda makaburini. Akamwambia, sasa Lemutus, wewe unasema huko tunapoenda milimani na mlima utafika? Akamwambia, kwa mapenzi yangu na Taletale na mapenzi yangu na shemeji tutafika. Of course kwetu kule ambapo tunazika mlima upo kama hivi. Na Lemutus alifika paka kwenye kaburi ya mke wangu. Leo asubuhi wakati ilikuwa ni saa 2:30, wakati Justina ananipigia nilikuwa nipo kijijini kwetu Ngerengere, tulikuwa tunakabidhi mwenge kwenye mkoa wa Pwani. Lakini wakati anasema bwana ile simu, wakati anampigia Manara kumwambia yeye ndio MC, mimi nilikuwa natoka Morogoro kuja hapa. Alhamdulillah, nimetumia masaa mawili kuja kushuhudia heshima ya mwisho ya kaka yetu Lemutus. Lemutus alikuwa mtu ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kugombana naye na haogopi kukwambia lolote. Yaani chungu utainywa, tamu utaimeza. Ni mtu ambaye alikuwa amenyooka sana. Mimi kuna hata nina picha yangu nimempiga mtoto wangu kile kitabu chake. Sasa nikawa namtania mtani kwa sababu yeye ni mdogo na mimi ni mdogo. Namwambia mtani, bwana, ungetuandikia na vitabu vya Kiswahili kwa sababu hivi vya Kizungu hivi sisi vinatupa shida. Alikuwa hatuwezi kukaa siku tatu siku nne. Of course sisi wanasiasa pia tunaangalia pia na page ambazo zinatazamwa, na Lemutus ni mmoja wapo. Siwezi kukaa siku tatu siku nne na shughuli sijamtumia jambo langu.
Hata jana usiku niliumia wakati nafuatia watu habari yangu ya mwenge ya jimboni, alafu simtumii Lemotus. Hapo ndo imani yangu na moyo wangu ukaamini kwamba kweli Lemotus hatuko naye tena. Mimi niombe ndugu zangu, hii dunia tunapita. Nachoweza kusema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.